Sasa ni zamu ya Rayvanny. Kama ambavyo nimesema toka hapo mwanzo, mimi kama social commentator nimekuwa nikipitia message mbalimbali za wasanii ambazo zinapostiwa kwenye social media zao, wakiandika na kuoneshwa kuguswa na kile ambacho kimetokea, na especially tunaongelea kwamba vifo ambavyo vimetokea siku ya maandamano ama wakati wa maandamano. Sasa mimi nakwenda ndani zaidi kuangalia hizo message zao kama zinasadifu ama zina reflect ama zinabeba uhalisia wa tukio lenyewe. Kwa hicho ndicho ambacho nakifanya, kwa sababu message zinakuwa zipo tu pale, lakini ukienda mpaka ndani uangalie uzito wa maneno ambayo wanayaandika na ujumbe huo ni unabeba hisia kwa kiasi gani, ndicho ambacho nakifanya. Kwa hiyo nimepitia message za wasanii wengine wengi, kama hujapata kuona maana yake unaweza ukapitia kwenye posti ambazo zimepita. Lakini kwa sasa muda huu niko na Rayvanny, na Rayvanny aliposti yeye kwenye Instagram yake, na alichokiandika aliandika kama ifuatavyo. Aliandika sifa ya Watanzania ni umoja na upendo. Ni muhimu sana kutunza zawadi tuliopewa na Mungu toka enzi na enzi. Naomba nitoe pole kwa ndugu, jamaa na marafiki tuliopoteza ndugu zetu. Mungu atuvushe, tuendelee kuishi kwa upendo na amani. Nimekandamiza sana kusoma neno ambapo ameandika kwamba tuliopoteza ndugu zetu. Ndo neno zito sana na neno ambalo inawezekana limebeba message nzito kwenye hii message ya Rayvanny ambayo aliposti Instagram. Kwa sababu hili neno tuliopoteza ndugu zetu ni kwamba moja kwa moja anaonyesha jinsi ambavyo na yeye amebeba huzuni, amebeba msiba, amebeba maumivu, amebeba machungu ya wale waliofiwa na wale ambao wamejeruhiwa kutokana na hilo tukio. Kwa message haina doubt, message imewalenga, lakini vile vile ametoa pole. Kwa amewapa pole wale waliopoteza ndugu zao, waliojeruhiwa, lakini vile vile ni sawa sawa na kwamba pia amejipa pole yeye, kwa sababu ameona ni sehemu ya huo msiba, ameona ni sehemu ya hayo maumivu, ameona ni sehemu ya hayo machungu ambayo wanapitia watu waliopatwa na hiyo kadhia. Kwa hiyo hii message haina doubt. Kwa tuendelee tu kuwapa pole wale ambao wamepatwa na hayo majanga, kwa maana ya kupoteza ndugu zao na wengine kujeruhiwa. Kwa ndo hivyo. Kwa unaendelea na wasanii wengine. Kitu ambacho natakiwa usisahau ni kutokusahau kusubscribe, lakini vile vile usisahau kucomment, kulike na kushare kwa kile chochote ambacho umeguswa nacho ama wazo ama mtazamo wote ulio nao. Tukutane tena kwenye posti nyingine.